Hali gani mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa Global TV, jina langu ni Isaac Makoi na leo nikiripoti kutokea kijiji cha Mese, kata ya Lewishi, wilaya ya Siha, mkoani Kilimanjaro. Mnamo tarehe 10 wa 10 2021 palitokea tukio la kusikitisha kidogo. Kijana anayefahamika kwa jina la John mwenye umri wa miaka 6 inasadikika ameshambuliwa na baba yake mdogo ambaye ana upungufu wa akili. Tumefika kwenye familia, lakini kutokana na majonzi na ukubwa wa tukio hili wao hawakuweza kuongea, lakini tumekutana na mtendaji, yeye atatuambia analipi la kuongea kuhusu tukio hilo.
Naitwa Ernest Munuo, ni kaimu nafasi ya afisa mtendaji kata ya Lewishi. Ilikuwa siku ya Jumapili ya tarehe 10 ambapo nilikuwa najiandaa kwa ajili ya kanisa, nikapokea simu kutoka kwa mwenyekiti wa kitongoji kwamba kuna jambo tukio lililotokea katika kijiji chetu na kitongoji chake. Kwa hiyo kama mtendaji wa kata nilibidi niache kila kitu nikafika katika eneo la tukio, nikakuta ni kweli kuna tayari mtoto kasha kufa. Basi ilibidi nichukue jukumu la kuarifu kituo cha polisi Sanya Juu, na kwa muda walifika kwa wakati na kuchukua taratibu zote zile zinazohitajika. Ndio.
Labda pengine kipi ambacho kilikuwa chanzo cha tukio hili? Pengine labda mtoto alikuwa na kisa na baba.
Chanzo cha tukio hili ni kwamba huyu alifanya tukio ni kwamba alikuwa na historia ya kutokuwa na, alikuwa na tatizo la akili na alikuwa ametibiwa Muhimbili, Mawenzi pamoja na KCMC, lakini huaga ni jambo ambalo linajirudia kila wakati mara kwa mara. Akipata dawa kinatulia, lakini kwamba siku hiyo kutoka na taarifa za mke wake kwamba usiku hakulala kabisa, usiku mzima alihangaika. Basi la asubuhi ilivyoamka ndio akafanya hilo tukio, na alifanya tu kwa kuwa ni tatizo la akili. Na tukio hili lilikuwa kubwa na la kusikitisha. Kwa hiyo wanakijiji walivyokusanyika pale, kama si mlinzi wa amani katika eneo hili, ilibidi kwanza tuzuie watu wasije wakamdhuru yule mtuhumiwa, kwa sababu tayari wameshakuwa na hasira, tayari wameshajifunika pale, lakini tuliwatuliza. Baada ya kuwatuliza, basi watu usalama wakaja, kaja vile vile mkuu wa wilaya akatembelea pale, akaongea na familia, kuongea na wananchi, wakatulia. Vile vile hata RPC na alifika kwa ajili ya kuongea na wananchi na kutuliza wananchi. Kwa hiyo mpaka sasa kuna amani na kuna usalama wa kutosha. Niambie tu kwamba watulie, kwa sababu mtuhumiwa yuko kwenye vyombo vya usalama, serikali inashughulika naye. Kwa hiyo watulie tu, kwa sababu huyu hakukusudia, yeye hakujua, maana hata akijua anasema hajui, maana alichofanya hakujua kutokana na hali yake ya ugonjwa wa kichwa.
Inasadikika mtuhumiwa huyo ambaye ni baba mdogo anayeshikiliwa na jeshi la polisi hadi kwa sasa, baada ya kumkata mtoto huyo kichwa alikichemsha. Kwa update zaidi endelea kuwa karibu na Global Online TV. Nyuma ya kamera ni Gaspar Mwachali. Mpaka wakati mwingine.
Kuna time unawaza ni vipi utapendeza, lakini muda huo huo unawaza namna gani ambavyo utapata mapicha makali bila kusahau video za kibabe. Sasa basi mimi nakuunganisha kwa mshikaji mmoja tu, hawa sio wengine ni RG. Ambapo hawa ni uza vitenge cotton original kutoka Thailand na Congo, ambapo wanauza kwa bei ya jumla na rejareja, wakipatikana Dar es Salaam Kariakoo, mtaa wa Raha. PRG wanafanya kazi za video production kama vile harusi, photoshoot, music na video zote za documentary. Wanapatikana Dar es Salaam na Moshi mjini, maeneo ya Double Road. Wasiliana nao kwa 0656906191 au 0699375734. Huduma zote hizi utazipata kwa ubora wa hali ya juu, yani tunasema quality kitu fulani VHD, na gharama ikiwa ni nafuu kabisa. Nyote mnakaribishwa RG kwa ajili ya kupendeza na kung'aa, bila kusahau mavideo na mapicha makali.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.